Mambo vipi dada?
Poa, habari?
Shwari, kwema.
Kwema.
Na huku?
Poa, habari.
Shwari, jina?
Joyce.
Joyce, mbona kama umepoa Joyce?
Hamna, sijapoa.
Haujapoa. Dada, hujatuambia jina.
Naitwa Ana Kweka.
Ana Kweka. Asante sana. Nimeona mpo katika kikundi cha mazoezi, si ndio?
Ndiyo.
Mimi swali langu ni moja tu kwamba nyinyi mna familia?
Ya, tuna familia.
Na huku?
Ipo familia.
Ipo. Asante sana. Unawezaje kuhandle? Yani manake nimeona leo mmeamka asubuhi sana. Unawezaje kumwacha baba akiwa amelala, labda achukulie kama hivyo, labda watoto, alafu wewe unakuja kwenye mazoezi?
Ni kitu simple tu, yani ni maandalizi ambayo unayafanya kabla. Ina maana kama mimi najua Jumamosi asubuhi naamka, basi na arrange kila kitu Ijumaa na asubuhi nawacha watu wakiwa safi kabisa. Wala hamna changamoto hiyo.
Na huku ikoje?
Hiyo ni ratiba ambayo ipo ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo tunajua kama Jumamosi tunatakiwa tukimbie, kwa hiyo tunajiandaa mapema kuanzia Ijumaa, kila kitu kinakuwa sawa.
Na baba alijisikiaje pale ulipomfikishia taarifa kwamba bwana, mimi nataka nijiunge na The Finest Jogging Club?
Ah, kwa kweli alifurahi, yani na ndo alichangia hata kunimotivate kwamba nenda nenda nenda, kwa sababu anatamani niwe fiti, yani niwe strong, nisiwe tu kibonge ambaye niko lazy lazy, na ananisupport, nashukuru kwa hilo.
Kuna changamoto gani ambazo zinawapata wamama hususani katika masuala mazima ya afya ambao hawajajiunga katika vikundi kama hivi?
Changamoto
Kwa hiyo ina maana mazoezi yakusaidii kitu?
Yanasaidia.
Ya, ndo nataka nijue wewe amekusaidiaje ili wale ambao wanakuangalia time hii hapa waweze kujua umuhimu wa mazoezi.
Yanasaidia kwenye kuimarisha afya. Kama mi before hapo nilikuwa yani hata nikitembea pumzi zinakata, lakini sasa hivi niko vizuri, naweza kutembea, naweza kukimbia tofauti na mwanzo.
Yes, asante. Neno moja kwa wanawake wenzio ambao wanakuangalia, ambao wana familia na wanajua kwamba hivi vitu haviwezekani kwa watu wenye familia.
Mi napenda niwaambie kwamba inawezekana na wakiamua inawezekana, kwa sababu kwanza yanatusaidia mazoezi kwenye mambo mengi, tunaepukana na shinikizo la damu kama pressure, visukari, yani vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa imara na wakaribisha waje wajiunge nasi, wakaribie sana Kibaha Finest Jogging.
Asante sana, tumemaliza kiivo. Naitwa KIJOGOO Kijogoo, na nyuma ya kamera alikuwepo K Macheni. E bana, tukutane tena time nyingine. Asante.